Happy Friday, ladies and gentlemen, popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, kituo ambacho kinajitahidi usiku na mchana kuweza kuhakikisha kwamba kinakuleta into updates ili uweze kujua yale ambayo yanaendelea katika taifa lako la Kenya, licha kwamba uko nje ya taifa la Kenya, hata kana kwamba upo hapa nchini. Kupitia kwa hichi kituo unapata kwamba umekwisha yajua yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Vile vile wacha niweze kuwashukuru nyie nyote wale ambao mnazidi kupiga subscription, mnazidi kutununulia credit. Bila nyinyi hatungekuwa tunaendeleza kituo hichi. Kwa hivyo karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Ladies and gentlemen, kila ambacho nitaenda kuwaambia kitaweza kuwashtua. Lakini kwanza kabisa, mojawapo ya sababu ambazo ziliweza kumfanya Rais William Ruto kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2022 kampeni akaweza kumchagua Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza wake na akaweza kumwacha Kithure Kindiki yule ambaye wana Mlima Kenya walikuwa wanahitaji. Number one, it's because Rigathi Gachagua alikuwa na pesa nyingi. Rigathi Gachagua amekuwa na mali. Rigathi Gachagua is one of those people ambao ni matajiri katika taifa la Kenya. Kwa hivyo William Ruto akaweza kumchagua Rigathi Gachagua ili mradi siku nyingine endapo yeye atakuwa maskini kipindi cha kupiga kampeni za mwaka 2022, Rigathi Gachagua na yeye aweze kusponsor kampeni za Kenya Kwanza. Na tunaelewa kwamba Gachagua ndiye alikuwa na sponsor sometimes kampeni za Kenya Kwanza. Sababu nyingine ambayo iliweza kumfanya William Ruto kumchagua Gachagua is the capability of harassing Uhuru Kenyatta. Kithure Kindiki is one of the soft, wanasema softest soft person mwenye aweza akatusi mtu. Kwa hivyo Gachagua aliweza kuchaguliwa kwa sababu nyingine ya pili ya kutusi. Tukiendelea ama nikiweza kukufahamisha kile ambacho kimeweza kujiri hapa nchini hii leo, ladies and gentlemen, tukifuatilia hali ya siasa ilivyo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kuna mgawanyiko wa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, na mgawanyiko huu ulianza pale ambapo Gachagua aliweza kuitisha Mount Kenya wakuja pamoja waweza kuzungumza kwa sauti moja. Vile vile mgawanyiko huu uliweza kuongezeka zaidi pale Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba he is that person who will be campaigning for one man, one vote, one shilling, kitu ambacho William Ruto alikuwa na kikataa tangia kipindi cha kura za mwaka 2022. Maneno haya mawili ya Rigathi Gachagua ya unity ya Mount Kenya pamoja na one man one vote one shilling hakuweza kujua kwamba yatakuja kumletea madhara ndani ya afisi yake ya naibu rais. Madhara ya kwanza, ladies and gentlemen, tuliweza kuona kwamba alianza kunyimwa ndege za kijeshi, privileges ambazo amekuwa akienjoy tangia hapo awali alipokuwa na support serikali ya William Ruto 100% sure. Lakini tangia alipoanza kuitisha one man one vote, unity of Mount Kenya, siku hizi ananyimwa mpaka ndege. Sasa ladies and gentlemen, unakumbuka Gachagua ameweza kunyimwa ndege mara tatu. Mara ya kwanza kipindi cha tarehe 10 Mei walipokuwa wanapanda miti kote nchini, alikuwa anapaswa kuelekea Bomet kwenda kupanda miti. Kipindi cha pili mnamo tarehe 28 Mei, Gachagua alikuwa anapaswa kuweza kuondoka Nairobi aelekee upande wa Bungoma kuweza kuangalia maandalizi ya sikukuu ya Madaraka Day, akanyimwa ndege. Siku ya tatu ni ile siku ya Madaraka Day, Gachagua alikuwa anapaswa kuweza kutembea na ndege ya kijeshi kutoka Nairobi kuelekea Bungoma. Akaambiwa kwamba kulingana na hali ya anga ndege hii haitakubeba. Sasa kutokana na hizi aibu ambazo amekuwa akipewa kutoka kwa serikali, kwa sababu yeye ni kiongozi nambari 2 na ananyimwa ndege za kijeshi, Gachagua ameweza kupiga hesabu, amepiga hesabu, ameweza ku think out of the box, kisha akaweza kununua ndege yake mpya kulingana na taarifa ambazo tunazo. So Gachagua baada ya kuweza kupokea aibu ya kuweza kunyimwa ndege mara tatu kutoka kwa serikali, ameamua kununua ndege yake binafsi. Mnamo siku ya Jumatano, kipindi ambapo hatukukuwa tunasemezana, nilikuwa kwenye mazishi niliwaeleza, lakini mimi nayo kwa simu nilikuwa, gazeti moja hapa nchini liliweza kuripoti kwamba Gachagua amenunua ndege. Watu hawakuamini. Gazeti hilo jinsi ambavyo unaliona hapo likaweza kuandika a top DOG has reportedly bought a chopper and joined the club of the so-called rich and privileged. The bossman is said to have made the arrangements following challenges in his movements across the country. The new chopper is now reportedly being assembled for use as the man moves to show that he will not be easy to wrestle down. Hilo ni gazeti moja mnamo siku ya Alhamisi liliweza kuripoti jinsi ambavyo umeweza kusikia eti kwamba ameweza kuamua kununua ndege na amesemekana kwamba anaonyesha serikali kwamba hata yeye hayuko tayari kuweza kupoesha hasira zake za kuweza kunyimwa ndege. Wakenya wakaweza kudhani ni ukora kwamba hayo ni mambo ya gazeti, wao wanataka followers. Mnamo siku ya Ijumaa mwendo wa saa 2 asubuhi, kuna mwanahabari wa State House, hawa media ambao huwa wanafuata Gachagua ama William Ruto na kuweza ku live stream, aliye vile vile ni blogger wa Rigathi Gachagua, aliweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii, ladies and gentlemen, akaweza kuwahakikishia Wakenya ni kweli kwamba Gachagua ameweza kununua ndege. Huyu blogger pamoja na mwanahabari wa State House ambaye anaitwa Hilltech Media, jinsi ambavyo unaona hapo, akasema hivi: Riggy G acquires a new chopper. Done exactly what Ruto did, ditching police choppers. You know, William Ruto aliweza kuamua kununua ndege number 1, kuweza kumsaidia kupiga kampeni za mwaka 2022. Sote tunajua hilo. Kwanza alikuwa na more than two choppers zenye ulikuwa unaona akisafiri nazo hapa nchini. Number 2, William Ruto aliweza kununua ndege kuweza kuambia serikali ya Uhuru Kenyatta kwamba he is not a pushover. Kipindi ambapo Matiang'i na Uhuru Kenyatta inasemekana kwamba waliweza kumkataza William Ruto, hauwezi ukatumia ndege ya serikali kipindi ambapo unapingana na serikali yenyewe. Gachagua na yeye ameweza kununua ndege, kitu ambacho kimeweza kushtua serikali ya Kenya Kwanza, aswa William Ruto. But ladies and gentlemen, what was the move behind Gachagua's decision to acquire a new chopper after the government over 3 times denied to issue a military chopper to him when he is traveling across the country? Hicho ndicho tunataka kuweza kukiangazia, tuweze kuona mbona Rigathi Gachagua aliweza kuamua kununua ndege, na huu ni muhula wa kwanza ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kabla ya hapo, ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription. Ukishapiga subscription, ulike video, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Vile vile, ladies and gentlemen, ukitaka sasa uweza kusaidia kituo hichi cha Kenyan Media kiweza kugrow, vile vile you can join our membership. Kuna hapo penye umekuambia join, unafinya ujoin. Vile vile kuna Ukitaka kitu hiki kiweza kugrow, you can share to two groups at least tuendelee kugrow. Ladies and gentlemen, what was the move or what prompted Rigathi Gachagua to acquire his own new chopper? Number one, reason number one is to show Ruto that he is not a pushover. Ruto's intention was that Gachagua to drop one man, one vote so that he can give Rigathi Gachagua back his privileges. Yani ni short, sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya Riggy G kuweza kununua ndege yake mpya ni kuweza kumuonyesha William Ruto kwamba yeye hawezi akasukumwa, yeye si mkokoteni pushover, yeye si mkokoteni ambayo inavutwa twende hapa twende huko twende huko. Hata yeye yuko na msimamo. Intention ya William Ruto ilikuwa kwamba aweze kumnyima Riggy G ndege, aweze kuorganize kikundi cha wabunge watatu waanze kumchongoa Gachagua kuhusiana na tribalism, ndio Gachagua aogope, aachane na one man one vote one shilling, pamoja na aachane na unity of Mount Kenya. Akishaachana hayo watampea ndege. Lakini sasa Gachagua na yeye ameamua kuwaonyesha the other side. Amewaambia kwamba okay, mnalipangia kuninyima ndege, mnalipangia eti kwamba niachane na one man one vote one shilling, tutakiona. Ameamua kununua ndege. So in short, Riggy G anawaambia kwamba he is not a pushover and he is not going to stop campaigning for Mount Kenya unity. He is not going to stop campaigning for one man, one vote, one shilling. Kitu hichi cha Riggy G kuweza kununua ndege sasa, ladies and gentlemen, kitafanya wale ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto kuweza kupata muda wa kuweza kumchongoa Rigathi Gachagua zaidi. Sababu nambari mbili ambayo imeweza kumfanya Riggy G kuweza kununua ndege yake, ladies and gentlemen, baada ya kuweza kunyimwa ndege ya kijeshi, is to tell Ruto that he is ready for anything in Kenya Kwanza regime. Anamwambia Ruto hivi, yeye yuko tayari kwa kile chochote ambacho kitatokea kwa hii serikali. Wakiamua wanaweza kumtoa katika serikali, wakiamua wanaweza wakamnyima hata magari, anaweza akanunua yake. Wakiamua wanaweza kumnyima hata mandege, anaweza akanunua yake. So he is not, yani to tell Ruto that he is ready for anything. Kama Gachagua angekuwa anaogopa wakati yule alinyimwa ndege mara ya kwanza, angeenda apige magoti aambie Ruto, nimeachana mambo mengi, nipe ndege. Lakini Rigathi Gachagua ameonyesha kwamba hata yeye ni kichwa ngumu. The way Ruto alikuwa kichwa ngumu kuelekea kwa Uhuru Kenyatta. Reason number 3, ladies and gentlemen, is to tell Ruto that he is not going to stop fighting for Mount Kenya. Sababu ya tatu ambayo imeweza kumfanya Riggy G kuweza kununua ndege yake ni kwamba hayupo tayari kuacha kutetea Mlima Kenya. Mlima Kenya, kumbuka kwamba hata yale makubaliano ya Limuru 3 waliweza kuelewana kwamba they fight for one man, one vote, one shilling. Kipindi ambapo Limuru 3 iliweza kukubaliana hivyo, na Rigathi Gachagua na yeye alikuwa ameanza kusema kwamba he is fighting for one man, one vote, one shilling. Kumaanisha Gachagua ameamua kupigania Mount Kenya. Na anaambia Ruto kwamba mimi siendi kuacha hayo mambo yenye mnaniambia ati kwamba tuache kuunite kutoka upande wa Mlima Kenya, tuache kuitisha one man one vote one shilling ili wananchi waweze kupata maendeleo. Number 4, sababu ambayo imeweza kumfanya Riggy G kununua ndege yake is to show Ruto that he is not poor or he is not depending on government privileges to move around the country.
Hii ni ishara kwamba anaonyesha William Ruto kwamba yeye si maskini. Anataka kuweza kumhakikishia Ruto kwamba uliweza kunichagua kama mgombea wako, kama naibu wako, ukijua kwamba nilikuwa tajiri. So kama unataka sasa hivi nianze kukubeg, kuomba msamaha nipe ndege, utangoja. Na anataka kuonyesha serikali kwamba yeye hategemei mambo ya serikali sana. And finally, sababu ya mwisho, ladies and gentlemen, you remember there is a video we did ambayo tuliweza kuambiwa na one of the insider in Karen upande wa Rigathi Gachagua. Aliweza kutuambia kwamba 2 days before Francis Omondi Ogolla died through a chopper crash, he had met Rigathi Gachagua at his residency in Karen at a night meeting. Wakaweza kuandaa mkutano mrefu zaidi wa usiku. Kile ambacho Rigathi Gachagua na mtu ambaye alikuwa anaitwa Francis Omondi Ogolla waliweza kuzungumziana hadi siku ya leo hatujawahi kijua. Mtu mwenye alikuwa anajua kile ambacho waliweza kuzungumzia ni Riggy G pamoja na Ogolla. Siku mbili baada ya Ogolla kuweza kumtembelea Riggy G nyumbani kwake, akaweza kufariki through accident ya ndege. So hatua ya Riggy G kuweza kununua ndege inaonyesha kwamba hamuamini mtu yeyote kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu how comes Ogolla anafariki baada ya kuweza kumtembelea nyumbani kwake? Hadi wa leo kile ambacho kiliweza kumuua Ogolla kinasalia kuwa kitendawili. Majibu hatujui kama tutaweza kuyapewa. So Rigathi Gachagua aliweza kuamua kwamba wacha anunue ndege yake ile ambayo itakuwa inampeperusha kote nchini, lakini ndege hiyo inalala kwa compound yake. At least inaonekana jinsi ambayo inafanyiwa ukarabati. I don't know what is your take, ladies and gentlemen, from this move of Rigathi Gachagua deciding to acquire his own chopper. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Je, siasa za mwaka 2027 sasa hivi ndio zimeanza? Je, huenda Rigathi Gachagua ameanza kujiandaa jinsi ambavyo William Ruto aliweza kujiandaa kwa kuweza kununua mandege ambayo yalikuwa yanamsafirisha kote nchini kuweza kupiga kampeni? Huenda Riggy G anataka kuweza kugombea kiti cha urais kama 2027. What is your take, ladies and gentlemen? Kila ambacho nawaomba tu ni muweze ku drop comment zenu hapo chini, alafu muweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Bila shaka ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media. Kila ambacho nakuomba tupatane kwa kanda ijayo. Usicheze mbali.